Angel of God are there.
Wapo, wapo, wana njia za kuoperate.
They are existing. They have their ways of operating.
Ukiwa mtu mwenye hofu sana na muoga sana,
If you are a person of fear and very afraid,
hutaona malaika wakioperate.
you will never see angels operating.
Ukiwa mtu mwenye imani sana, utawaona malaika wakioperate 100% kwenye maisha yako.
If you are a person of faith, you will see angels operating 100% in your life.
Sasa nini ufanye?
Now, what should you do?
Anza kuinua imani yako.
Begin to lift up your faith.
Anza kupambana kuongeza imani yako.
Begin to fight lifting up your faith.
Unaongezaje imani?
How do you increase your faith?
Anza kuwa mtu wa neno la Mungu.
Begin to be the person of the word of God.
Imani haiwezi kuja pasipo neno la Mungu.
Faith cannot come without the word of God.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith comes by hearing, and hearing comes by the word of Christ.
Hiyo utaikuta Warumi 10:17.
You'll find it in Romans 10:17.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith comes by hearing, and hearing comes by the word of Christ.
Ona hapa tunamuona Yesu akihudumiwa na malaika, lakini wanamhudumia nini?
Look here. We see Jesus ministered by angels. But how did they minister to him?
Alikuwa yuko katikati ya maombi ya siku 40, anafunga na kuomba.
He was there at the midst of prayer of 40 days, fasting and praying.
Bible inasema shetani akaja.
The Bible says, a devil came.
Kwanza lazima ujue shetani ni nini.
First, you have to know that who is Satan?
Shetani ana cheo gani?
Satan, what is his title?
Kabla hajawa shetani, daraja ya shetani ni daraja la malaika, sio Bwana, ni malaika aliyeasi akajiita Mungu, akajiita Mungu wa dunia alipotupwa duniani.
Before he became Satan, the bridge of Satan is the bridge of angels. It's not the Lord. He is an angel who is seen. He called himself God. He called himself the God of the world. When he was thrown to the earth, Satan is an angel, and his angels are demons or devils.
Shetani ni malaika na malaika zake ni mapepo au majini, ndio malaika zake.
Those are his angels.
Sasa tunaposema shetani akaja akamjaribu Yesu, maana yake alikuja na jeshi lake.
Now, when you say Satan came and tempted Jesus, it means he came with his army.
Tunasema mapepo wakaja,
We say the demons came, devils came, or demons came, and they tempted Jesus that turn this stone, turn this, say amen.
mashetani akaja, au majini yakaja, wakamjaribu Yesu kwamba geuza jiwe, geuza hiki, sema amen. Na bahati mbaya sana shetani naye anajua juu ya malaika, akamwambia Yesu, jitupe chini kwa sababu imeandikwa.
And bad luck, Satan also knows upon angels. He said to Jesus, throw yourself down, because it's written.
Hebu sema imeandikwa.
Say it is written.
Atawatuma malaika, atawaagiza, watakudaka, watakuokoa.
He will send forth his angels. They will take you. They will save you.
Shetani anamwambia Yesu kwa habari ya malaika.
Satan is telling Jesus concerning the angels.
Hili andiko analolisema shetani ni andiko kabisa, lakini analigeuza.
This scripture that Satan is saying is a scripture completely, but he's changing it.
Lakini hapa nataka uangalie, kuna watu hawajui hilo andiko, shetani analijua.
But here I want you to see, there are people, they don't know that scripture. Satan knows it.
Anaambia jitupe Yesu,
Throw yourself, for it is written.
kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wakudake, uamini neno lake.
He will order angels to come and pick you, to believe his word.
Akamwambia naamini, jitupe sasa.
Say, I believe. Throw yourself now.
Akasema hujalielewa hilo neno.
He said, no, you did not understand that word.
Hilo neno maana yake ukianguka kwa bahati mbaya malaika watakudaka, sio ujirushe.
That word means if you fail it by chance, the angels will pick you. But do not throw yourself.
Akamwambia ndio maana imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
That's why it's written. Test not your Lord your God.
Mathayo 4:6.
Mungu anasema
God is saying
atakuokoa, ukinywa sumu haitakudhuru.
he will save you when you take poison, it won't harm you.
Unamkuta mpumbavu mmoja anasema imeandikwa ukinywa sumu haitakudhuru.
You find one a full person. Say it is written when you take poison, you bring the poison for rat, and he take it, dissolve it.
Leta sumu hapa ya panya, anakoroga, anasema nataka muelewe ya kwamba nina imani.
Say, I want you to understand that I have faith.
Leta sumu, anaweka kwenye maji, alafu anachikisha, alafu anakunywa, unakufa hapo.
Bring poison. And he put it in water. And then he dissolve it. And he drinks it. You die.
Wewe ni mpumbavu.
You are a fool.
Imeandikwa ataagiza malaika watanidaka.
He said, you order angels to your account.
Unapanda ghorofa 24, alafu huyo fya unapasuka.
You take this stair, you go to the 24th flat, then you fly. You'll